Na niwaambie wanasimba, mashabiki na wanachama popote pale walipo, mmepata mtu. Nipo hapa kwa ajili yenu, nipo kwa ajili ya kuwatumikia. Nitafanya kila ambacho mnakitaka nyinyi na si kingine ni kuwapa furaha. Timu yetu iko vizuri, tumeanza vizuri ligi msimu huu na hatuna matokeo mabaya yote ya kumfanya mtu awe mnyonge. Inawezekana kuna mwanasimba ana wasiwasi kwamba hatujaongoza ligi, lakini Simba huwa haiongozi ligi mwezi wa kwanza wala wa 12 wala wa pili. Simba ina muda wake wa kuongoza ligi na muda huo ukifika ni kuongoza ligi na kuchukua moja kwa moja. Kwa hiyo tuko vizuri wana Simba, wala msiwe na wasiwasi, muda wetu utafika na muda ukifika ni kuongoza na kuchukua. Sisi huwa hatuongozi alafu baadaye wanakuja kuchukua wengine, tunaongoza na kuchukua. Muda utafika. Sasa hivi timu iko Mapinduzi, iko Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Dhamira ya uongozi ni moja tu, kuhakikisha tunachukua kombe hili, na tuna kila sababu ya kuchukua kombe hili na tunapaswa kuchukua kombe hili ili kuwakumbusha vilabu wengine kwamba sisi ni wakubwa. Najua ukishakuwa mkubwa alafu ukashiriki jambo ukalikosa, basi unawapa fursa wale wadogo kuanza kutamba. Kwa hiyo hatutaki kuwapa nafasi hiyo vijana wadogo, tunahitaji kuchukua huu ubingwa ili kuwakumbusha kwamba sisi ni Simba Sports, sisi ni taifa kubwa, sisi ni chama kubwa. Kwa hiyo wanasimba popote pale mlipo, hapa visiwani Zanzibar, hapa Unguja, kule Pemba na hata wale ambao wako maeneo mengine ya Tanzania bara, karibuni Unguja, karibuni Amani. Tuna kibarua kinaanza siku ya Jumatano saa 10:15 pale dhidi ya Selem View. Karibuni tuanze na ushindi wa kwanza. Kuna watu tumewafuata huku Unguja na hao ndio ambao tunania nao hasa, tuwakumbushe kwamba wao bado ni wadogo. Kwa hiyo tukutane Amani Stadium siku ya Jumatano ya tarehe 5 kwa ajili ya kuanza shughuli yetu ya kuelekea kwenye Kombe la Mapinduzi. Kingine ningependa kuzungumza nanyi wanachama wa Simba Sports Club, jukumu lenu ni moja tu, kuhakikisha kwamba mnaiunga timu mkono. Jukumu lenu ni kuja viwanjani kwenye mechi mbalimbali ambazo tunakuwa tunashiriki, kuanzia mechi za ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la Azam, mbalimbali ya Simba imeorodhesha namna ya kuchangia. Ni jukumu letu kuchangia tujenge uwanja wetu. Wapo watu wengi wanabeza kuhusiana na zoezi hili la kuchanga na kujenga uwanja. Wapo wanaosema hakuna uwanja unajengwa kwa kuchanga. Tuwaambie tu sisi ndo tumeamua tu wa kwanza kujenga uwanja wa kuchanga. Kwa hiyo wala wasiwatie hofu, wasiwatie uoga, na wao wanafahamu nguvu yetu, wanafahamu nguvu ya mashabiki wa Simba wanapoamua jambo lao. Kwa hiyo